Swadakta, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, jamini, wanasema ngoma ivumayo haikeshi, lakini kuna wanasema ya ndoa lazima idumu, ivume usiku kucha na vile vile mchana kutwa. Na ndio maana leo kwenye Gumzo la Sato tumeamua kuvua viatu, tuvae njuga, tuvie kofia ili tuone na tuweze kutangamana kuzungumzia swala zima hili la iwapo ndoa bila ngoma ipo ama haipo. Karibu jamini kwenye kipindi chetu cha Gumzo la Sato, nikitumai popote ulipo Jumamosi yako inakuendea vyema kabisa. Siko peke yangu jamini, studioni niko na Bi Kadzo Ndunde ambaye ametebwereka pale tayari kukupasha, kukufunza, kukuasa na kupatia wosia kama anavyosema. Lakini vile vile upande wa pwani katika kaunti ya Kwale, mwenzangu pacha wangu Frida Mwaka yupo. Frida, upo?
Halo halo jamani, nipo tena sana. Ngoja nikwambie, huku Waswahili wanasema kwamba usije ukaona mwiba uliouona mchana ukaukanyaga nyakati za usiku ukasema ni bahati mbaya. Ndio makubwa hapa. Basi Lofty, mimi nakuja moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kwale, hapa katika hoteli maarufu ya Neptune. Yaani tumeandaliwa jamvi, ndio mambo ya pwani. Ukiangalia hapa niko na kipepeo changu, joto likija mimi najipepea tu, bila kusahau kawa, kwani walisema chakula chema hakihitaji kawa, lakini kawa sie tunahitaji, na vile vile tuko na udi hapa, ni manukato. Sipo peke yangu, vile vile nipo na jopo langu Juma Mdoe. Nisemeje jamani, huyu ni mfalme wa kisiwa cha Chale katika kipindi maalum cha Pete. Vile vile pia anachangia maswala ya huba, na ameniambia Frida, mimi ni zaidi ya kungwi, yani ukitaka kuniita kwa lugha ya sijui Kiswahili ama wanaume ni nyakanga.
Nyakanga.
Karibu sana Mdoe, na vile vile tuko naye kungwi mkubwa. Ukifika Mombasa ukitaka ushauri wa ndoa, kule Nairobi tuko naye Bikazo, lakini hapa pwani si mwingine bali ni Hadija Raj, mshauri na saha vile vile. Karibuni jamani.
Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Sasa ni mimi mtanikaribisha ama ni nyinyi nitawakaribisha kwa sababu nimewatembelea?
Kwa sababu uko pwani huwa tunakaribishana.
Karibu Pwani.
Ahe.
Sisi wenyeji tutakukaribisha, alafu na wewe mgeni pia utatukaribisha.
Ehe. Haya basi, mambo ni kama hayo Lofty, na hii leo yani ndio ngoma imeanza. Ndoa bila ngoma. Wasemaje watu wa Nairobi, Lofty Matambo?
Nairobi wana mengi kabisa, lakini si unajua tena huku ni mishemishe mtandaoni. Kwa hivyo naomba niwakaribishe jamani kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunauliza swali katika mitandao. Je, ni vigezo gani husimamisha ndoa? Ukipenda pia unaweza jibu moja kwa moja tu kwamba je, ndoa bila ngoma ipo? Lakini zaidi tuambie pale katika mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli kama kawaida ni Gumzo la Sato. Je, ni vitu gani husimamisha ndoa? Na je, unahisi kwamba ndoa bila ngoma ipo? Lakini kwanza kabisa Frida, tupe misingi ya mdahalo kabla Bikazo kuzama mzima mzima kwenye kisima hiki cha ngoma ya ndoa.
Unajua anasema kwamba mapenzi yako huku pwani. Mdoe, labda nianze na wewe moja kwa moja, mpaka hata mtandio wangu ushaanza kunianguka, yani unaniambia Frida, mdahalo huu utakuwa moto. Sasa hii ndoa bila ngoma, watu pwani wanasema huku hamjui hilo, nyinyi ngoma 24/7.
Unajua inategemea watu wanalichukuliaje swala la ndoa.
Aha.
Lakini kwa ninavyofahamu mimi, ndoa inaweza ikawepo bila ngoma kuwepo.
Aha.
Sijui kama nitaeleweka hapa.
Itabidi utueleze.
Kwa sababu unajua kabla uzungumzie ndoa, lazima uzungumzie upendo. Upendo unapokuwa katika nafsi ya mtu unatengeneza kujielewa, kujitambua na kujifahamu. Unapojielewa na kujifahamu pamoja na kujitambua, ina maana ndoa inaweza ikawepo bila ngoma kuwepo.
Naam.
Kwa mfano, umeolewa wewe Frida, umeishi na mumeo kwa miaka mingi sana, ngoma ilikuwa inapigwa kama kawaida. Bahati mbaya katika mishemishe za maisha, purukushani za hapa na pale, yule bwana akapoteza uwezo wa kushughulika ipasavyo, kama ambavyo tunazungumza hapa. Wewe kama mkewe utatoka wende nje ukajisaliti. Maana unapokwenda nje ya ndoa yako, si kwamba unamsaliti mumeo ama unaisaliti ndoa yako, unajisaliti wewe mwenyewe.
Wajisaliti wewe mwenyewe.
Utatoka nje uende ukajisaliti, kwa sababu mzee kwa ule wakati ngoma haipigi ipasavyo. Itabidi uvumilie. Kwa sababu gani? Kwanza wewe moyoni huna penzi, una upendo.
Kwa hivyo kuna penzi na upendo.
Tutoe penzi. Unajua upendo ndio sosi ya kutokea kwa penzi. Unapotengeneza upendo unajenga imani. Unapojenga imani kuna kitengo cha udhaifu. Unapokuwa dhaifu unatengeneza penzi. Penzi ni tukio la kutekeleza kitendo kinachotokana na imani yako kwa mtu ambaye umemkabidhi mwili wako.
Ehe.
Hapa ndio panatokea penzi. Sasa tuzungumzie upendo. Wewe kwa mumeo huna penzi, una upendo. Yale yaliyotokea utayaweka katika upendo ili umfichie siri yake kwa kuvumilia, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unajitambua, unajifahamu na unajielewa.
Lakini Mdoe, mimi niko na swali, ingekuwa sasa ni vice versa, mwanamke ndio hivi, haya mambo yamemtokea yeye, sasa ule mwanaume lazima avumilie. Tusidanganyane Mdoe, ngoja tusidanganyane.
Frida, ngoja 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 kwanza, ngoja nimalize.
Hebu ngoja kwanza tumsikize Hadija. Ehe.
Kuna ndoa zina miaka 30 sasa hivi, kuna ndoa zina miaka 40.
Ehe.
Sawa eh? Hawa watu si kwamba wameishi ndani ya ile ndoa wako salama. Hawa watu wana matatizo mengi sana, lakini kwa sababu waliichukua ndoa yao kwa upendo, si penzi, waliichukua ndoa yao kwa upendo, ndio maana wapo mpaka leo. Lakini ndoa za sasa za upenzi, waolewa leo kesho waachwa.
Kwa hivyo kwa Mdoe ndoa bila ngoma ni sawa.
Inawezekana.
Haya, Hadija wasemaje? Kwa sababu umecheka, nimekuona. Hawa wanaume hawezi vumilia Hadija, ukavunjika leo mguu atatoka Mdoe, atatoka, atamuona kichuna pale nje.
Na Frida, nakwambiaje?
Mdoe, ngoja ngoja tumsikize Hadija.
Kwa kweli swala hili ukiligeuza upande wa pili, wanaume ni kama wanaonea wanawake. Mwanamke akiwa na tatizo ambalo akawa ngoma hawezi kuicheza, sidhani hiyo subra itakuwa ile ile ambayo mwanaume anatarajia mwanamke awe nayo yeye akiwa hana ngoma. Kwa hivyo hapa naona kuna upendeleo wa hali ya juu. Utamtetea mwanaume, yeye atasema anaruhusiwa kuongeza mke. Sasa mbona wewe ukiwa na tatizo nikuvumilie na mimi likinifika usiweze kunivumilia?
Hapo ndo kuna swali, lijibu kabla tujaenda kwa Lofty.
Kwa sababu asili yenu nyinyi haiwaruhusu kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja.
Ehe. Ehe. Aliyesema ni nani? Mbona wanikasirisha Mdoe?
Sasa hapo sasa ndio mnapokosea. Ndio maana nikakwambia Frida, kuna kujielewa, kujitambua na kujifahamu.
Ehe. Ehe.
Kama wewe ni mwanamke kweli ambaye unajitambua, mwanamke kweli ambaye unajifahamu, mwanamke kweli ambaye unajielewa, mimi nimekaa hapa kwenye hichi kigoda, huwezi jisaliti wewe kwa sababu mumeo ana matatizo.
Haya, Lofty unasikia jamani?
Huwezi jisaliti.
Mdoe anasema jamani, ndoa bila ngoma inawezekana, lakini Hadija kwa upande wake anasema mbona hawa wanaume pia sisi wanatusaliti. Sijui wanasemaje Bikazo huko Nairobi pamoja na watazamaji. Matambo, kwanza wewe wasemaje?
Frida, pengine tumuulize kwanza bibie, manake yeye amesema tu anaonewa, lakini hajatuambia yeye anahisi yawezekana bila ngoma ama haiwezekani. Atuambie kwanza.
Hadija, yawezekana, yawezekana.
Kiupande wangu itategemea kulingana na umri wangu, kwa sababu kuna kiasi kuwa bado mwili wangu una mahitaji, alafu mume amekuwa tena ngoma hana. Nitashauri moyo, nitaweza kuvumilia ama nitashindwa? Nimwambie he baba, mimi hapa nashindwa, maana hata dini yaniruhusu nikiwa ninalemewa niondoke nende kwa mwenye ataweza kunitimizia.
Na ndiyo maana mkaambiwa kwamba ndoa zina mitihani.
Ehe.
Ndoa ina mitihani.
Na certificate unapatiwa kabla ya naam.
Ngoja, unapoalika masimbaropa, watu kuja biriani, mapilau, vurugu, maveli makubwa makubwa, gharama, maholi na nini, mkitoka pale mnabaki watu wawili, kwa sababu siku zote Frida, leo acha nikujulishe, siku zote ndoa ni ya watu wawili, lakini harusi ni wale walioalikwa.
Kabisa.
Wale wapiga vigelegele, wale ni wapambe tu. Wale wakiondoka, kizaazaa unakwenda kutana nacho wewe mwenyewe ndani ya nyumba.
Kwa hivyo hukubaliani naye, lakini amesema dini yakubali.
Siwezi kubaliana naye kwa sababu nimekwambia, unapozaliwa mpaka kufariki hapa unapitia njia nyingi sana. Umenipata vizuri eh?
Kabisa.
Sasa unapochukua maamuzi ya kwenda kuolewa, usiende kuolewa kwa sababu ya penzi, nenda kuolewa kwa sababu ya upendo. Sasa wanawake wengi wa leo wanaolewa kwa sababu ya penzi, lakini hawana upendo.
Hao hawana.
Hapa ndio maana unakuta mwanamke ni rahisi kutoka nje ya ndoa yake kwenda kujisaliti akisema kwamba unatafuta nini?
Huba.
Unatafuta nini?
Ehe.
Ha?
Na Frida, Frida,
Natafuta kupendwa, natafuta kudekwa.
Nimeshindwa kupiga ngoma wakati tukiwa pamoja mimi na wewe ndani ya ndoa.
Frida,
Aya, acha tumsikize Lofty. Ehe.
Nafikiri ni kidogo pale naona mna bwabwaja bwabwaja na kubabata, lakini Kadzo anasema hamjatoa jibu.
Yeah.
Kadzo, wasemaje?
Wankuja nao hao, warudi nao hao, manake watatupa jibu.
Wamelikamua wenyewe tu, sasa sijui walinywe ama waweke kwenye
Ehe, kwanza hata wacha wamelikoroga watalinywa.
aha.
Lakini mimi ninavyojua bwana babu nani Juma Mdoi wanijua vizuri sana. Na mimi nataka kumwambia bwana, nilipokuwa kwetu si ati kulikuwa hakuna vitu, vilikuweko bwana, chakula kilikuwa, vitanda vilikuwa, hata ndugu zangu wa kiume walikuwa, lakini zile zao hazikuwa zangu.
Mhm.
Mwananisikia?
Naam.
Na pia sikuwa na hisia, hata ningelala na ndugu yangu kitanda kimoja singesikia chochote bwana. Lakini kila shetani ana mbuyu wake. Hivi we niambie kwanza, hapa nilipofikia saa hii ndo nachemka, wewe waniambia nivumilie.
Kwani umefika wapi? Umefika wapi kwani Bikadzo?
Usiniulize maswali. Leo hii waniambia mimi nivumilie, inategemea mimi nimeumia wapi Lofty.
Ehe.
Unajua, hebu tuongeeni, lakini tusemezane ukweli.
Naam.
Kuumia mkono si ati kwamba sitacheza ngoma. Kuumia macho sio kwamba sitacheza ngoma. Inategemea nimeumia wapi.
Naam.
Na hata kama mme wangu ameumia, kama ninaweza kumdhibiti angalau nikaridhika, basi iwe hivyo.
Lakini Bikadzo, kuna watu, Bikadzo sikubaliani nawe.
Lakini hati navumilia, mimi mtoto ndo nachemka leo.
Bikadzo, kuna watu wanaishi na mume ambaye alipata ulemavu akiwa naye, akavunjika mgongo, ngoma hawezi kuicheza na bado ataishi naye miaka 20 zaidi.
Ulemavu.
Hawa si watu?
Najua kuna watu hata wenye wako na kisukari, wengine hawawezi fanya kazi.
Naam.
Lakini huu mwili una rasilimali nyingi sana, unaweza zitumia wewe mpaka hisia zako zikashuka. Haya mambo ya kusema ati nitafanya hivi, tumia kila hii mwili huu, tumia kila mahali.
Ehe.
Ikiwa mkono unakataa, ehe, kama mkono umekataa tumia pua bwana.
Manake ni zana zile zana za kinyuklia. Ehe. Tumia bomu, tumia vilipuzi.
Kama pua imekataa tumia masikio bwana. Si lazima hata una lazima na hapo Nani alikwambia hapo ndo palipo?
Ehe.
Najua ni kilele, sijakataa.
Kila mtu unajua, kila mtu anajua kwamba ngoma vitani ni zile risasi za rasharasha. Kwa hivyo kama huna
Sijakataa. Lakini hata hizo rasharasha unaweza ziweka masikioni pia ukasikia raha.
Bikadzo, kwa hivyo hapo unasema kwamba mali manake
Uliza nikujibu. Manake mnachezea ndoa sana nyinyi.
twachezea ndoa sisi.
Amekwambia vizuri bwana. Kama siwezi kukupakata wacha nikuwekee mkono babu, lakini tuishi. Haya mambo tutaenda tutaolewa mpaka wapi bwana?
Kwa hivyo mali tuweke kando, maelewano wengine.
Mali hizi ni rasilimali bwana. Zinaweza chomeka. Ushasikia nyumba mtu ameijenga kisha imechomeka mara moja, hata kitu kimoja hajatoa.
Naam.
Lakini we mwenyewe umetoa, umetoka na uko hai. Kwa nini usishukuru Mungu na ukasimama ukaenda tena?
Frida, kabla kuangalia mitandao, sijui kama Bi Hadija amebadilisha mafikra yake kutokana na msimamo wa Bikadzo.
Kila mmoja roho yake.
Naam.
Hadija onekana sana kukubaliana na Kadzo, lakini Mdoe ndo amekataa kabisa.
Mimi unajua
Mdoe Kadzo asema kwamba sasa hivi yeye yachemka.
Mdoe anakataa.
mimi Frida nakataa. Mimi Frida nakataa kwa sababu unajua ndoa kwanza haiko katika katiba ya nchi.
Mm. Ehe, ehe. Mhm.
Ndoa haikuandikwa kwenye kitabu. Hii ndoa ni tunu ambayo Mungu ametuletea sisi waja wake hapa duniani ili tuitekeleze moja kati ya zile sheria ambazo ameziweka katika vitabu vyake vya dini, si ni hivyo?
Mhm, mhm.
Sasa hii ndoa tukiitia mbwembwe sana, tunaitoa dosari na kuipoteza ladha.
Mm.
Ndio maana watu hawakai kwenye ndoa.
Ladha ya ndoa ni nini, Mdoe?
Unapoambiwa, narudi tena, unapoambiwa ndoa ina mitihani na ni lazima uvumilie.
Mhm.
Sasa hii ndiyo moja ya ile mitihani ambayo iko ndani ya ndoa.
Lakini kabla hatujaenda kwa Hadija, niko na swali Mdoe. Sawa, umezungumzia labda ajali inaweza tokea. Kuna wale wanaume ambao wao wenyewe wanachangia hali yao, ama hawa kina mama pia mnawapatia waume zenu vichipsi vichipsi,
Sasa ndo nakwambia
ama tutafikia hapo?
tukizungumza tutazungumza hapa mpaka kesho asubuhi.
Ehe.
Lakini turudi kwenye uasilia. Ndoa bila ngoma inawezekana.
Wewe bila ngoma waweza ishi vizuri?
Inawezekana.
Ushawaishi bila ngoma?
Inawezekana. Umri niliokuwa nao mimi nilimbukeni wa kitu gani? Ha? Limbukeni wa nini?
Eh.
Ha? Nitashangazwa na nini? Umenielewa? Nitashangazwa na nini?
Hadija, nipe mfano.
Wacha nikupe mfano. Mimi naishi ndani ya ndoa.
Mm.
Naweza piga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, yupo ndani ya ndoa nyanya yenu, anazunguka, anatembea, anatia mbombo zote,
Juma wacha uongo.
Bwana wewe
Juma,
simshughulikii. Kichwa changu kina focus na mambo mengine.
usitudanganye.
Juma wacha tisha toto Juma.
Umenipata vizuri?
Lakini niko naye na huku nje si kwamba anatoka, huku nje mimi sitoki. Kwa sababu focus yangu si focus kwamba simshughulikii yeye basi naenda huku nje. Focus yangu ni kwamba leo nimekulamia. Nisikilize Frida. Nisikilize Frida, nimalize kwanza hichi kipengele.
Juma, ndoa si pete Juma,
Kadzo na Lofty wanasema watudanganya.
Mimi nakwambia ukweli. Sasa ndio maana nawaambia nyinyi ndio maana nawaelezea nyinyi wasichana wa siku hizi mmebeba sana penzi kuliko upendo.
Haya, Hadija wasemaje?
Kwani tofauti ya penzi na upendo ni nini?
Juma mwenyewe ndio hicho kijasho babu. Pole.
Bikazo, tofauti ya penzi na upendo.
Tunataka penzi na upendo zote kwa pamoja.
Hamna upendo hapo kwenye upendo nakataa.
Lakini moja ikikosekana,
Hapo kwenye upendo mimi nakataa.
Nitakaa kwenye ndoa mwezi mzima, mume naye ndani atakuwa anafanya nini kama hawezi kutoa ngoma?
Haya.
Mimi niweke udi nifukize nyumba, nahitaji mahitaji nayataka.
Frida, hapo hapo.
Ningekaa kwetu.
Haya, shikilia, ngoja, ngojeni.
Mwambie Hadija
Ngojeni. Haya, Lofty wasemaje?
Tunataka kuchukua pumziko fupi kidogo, kwa hivyo mwambie Hadija tumemkata kalima, ashikilie hapo hapo, tarudi na yeye na Juma naye asifikirie kwamba ndoa ni pete, aache uigizaji hapa, tuambie ukweli wa mambo. Lakini zaidi ni Tino Pamba katika mtandao anasema, hebu niambie, mke akishaolewa mbona hujiona ashafika baada ya muda, hadi nikiitisha naambiwa ngoja ngoja hadi wiki na kwisha, ngoma bila ndoa bila ngoma jamani itavunjika. Huyu ni bwana ameji nafasi na kujieleza, anaitwa Tino Pamba. Tunachukua pumziko fupi, usiende mbali, tutarejea Gumzo La Sato.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big, meaty taste.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
The breast cancer is the most common type of cancer in Kenya.
1 to 5% of all breast cancer patients are men.
I had a lump just above my breast, and it was there, and it was now visible. It was not painful, it was nothing. So I kept ignoring.
Once you've completed your therapies, your diagnosis shouldn't affect your ability to carry a baby to term or to even breastfeed.
Then I delivered a very healthy, bouncing baby girl. She breastfed on one breast for the first 6 months exclusively.
It is not a death sentence. You can actually go forward with your life.
The earlier you treat your cancer, the more your chances of survival are actually excellent.
Yeah, marriage inaweza work bila sex, considering mnai base on what? The first thing in watu kukuwa in a relationship ina depend like Was it start off lazima sex ikuwe on the table ama inaweza wait? So inaweza work.
Ngono kwa ndoa ni important sana. Number one, kuna kuaga tu na ile connection, alafu pia mkitaka kupata watoto, hata saa zingine okay, si important sana si ya watoto, but mi nafikiria hapo kwa bonding, because unajua hapo ndo mnaongeanga maneno zenyu.
Ndoa already ni patanisho kati ya mke na mume, na ukiweka mke na mume pamoja ambao si watu wana relate, lazima kukuwe na ngono. Bila ngono ndoa haiwezi simama.
Mwanamke ako na mandugu pale, lakini kuna kile kinamfanya aache ile familia ashikane na mwenzake ambaye ni mume wake, tendo la ndoa. Kwa hivyo bila tendo la ndoa, naona hapo kuna changamoto kubwa sana. Ndoa lazima ikuwe na changamoto, si fedha wala ukwasi wa mali, sababu tumeona mifano mingi wanawake wameoleka na matajiri, lakini sasa ikawa labda tajiri tendo la ndoa hawezi. Unasikia visanga, anaanza kwenda nje. Nini nafanya aende nje? Tendo la ndoa.
Jamaa wameyaweka wazi kabisa, wanasema hakuna cha kuficha, na ndio maana anasema hapa alikuwa anazungumza Bikazo ananiingilia, lakini kama kawaida mie moyo wangu ni wakuti jamani, mkija na kiberiti natoroka. Kwa hivyo walio na moyo wa kuhimili vijembe wako kule pwani. Tuko na Juma Mdoe pamoja na Hadija Raj na mwenzangu pacha wangu Frida Mwaka. Lakini Bikazo, kama ulivyosikia kabla kwenda kwao, na wamependeza, sijui kama umewaona mpaka wantia wivu jameni,
Nawaona sana na nani yule mwaka akija nilete cho kigora.
hicho kigora cha leso. Aha.
Lakini nataka kumkata kauli yule babu yangu, manake naona yuaenda siku yuaharibu maruhani wangu.
Ehe. Babu yako yupi?
Utakaje ati ana mke akae naye mwezi mzima hamfanyi lolote?
Kutoka tarehe 1 hadi 20.
Na huko pwani ndio huko twanywa nini supu ya pweza, pwani ndio huko twala mihogo, pwani ndio huko twala njugu, tuna nini michicha. Tena ulale naye kwani nduguyo? Hata babangu alichukua mahari akijua wazi mimi sasa siendi kulala na nguo tena. Na nilikwambia Lofty, tunaomba tutaomba tutaomba, lakini hatutaombea nyege zilale.
Naam. Naam.
Nyege zina suluhisho lake, nyege zina dawa yake. Sasa yale anayoyafanya yule babu ni mazoea bwana, na mazoea ukiyaweka katika ndoa basi si ndoa tena. Mimi bwana mume wangu kama tukienda sana ni siku mbili bwana, ya tatu nimuulize, waumwa, una mahali unaumwa?
Lakini umtafutie dawa, umchemshie mwarobaini
Ehe, haina. Wajua babu zetu mpaka wazeeke hawakuwa wanaumwa na viuno.
na siku hizi.
Watu wanaumwa na viuno tu ovyo ovyo, mara wamsikia mimi nasikia hapa kwenye mapaja kunganda. Kunganda ni mishipa haijafunguliwa. Mwaziba mwaziba nini?
Naam.
Huyu bwana ana nduguye huyu.
Hapo hapo Bikazo, manake pia wewe naona unahitaji kengele utulie. Hebu tulie, marhani yako yashuke kidogo.
Haya, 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 shashuka.
Na katika hiyo harakati nataka kabla kuja kwako labda kupeana ushauri, manake nataka uzungumze na wasichana wa siku hizi. Wasichana wa siku hizi hawaogopi kudeti watu waliozeeka, mashaibu, vikongwe. Tatizo liko wapi? Kama ndoa ni hapo basi wangekuwa hawakwendi nao, lakini kwa nini ifanyike hivyo? Kwanza kabisa wacha twende kule Kwale tujiunge na hao wenzetu, labda wanaweza kwanza na hili. Frida, anaitwaje binti pale Hadija, kama anasema haiwezekani, mbona tunaona wasichana wengi hasa huko pwani wanapata vibabu vizungu na wanaishi pamoja?
Naam.
Kwa nini waishi pamoja?
Labda kabla hajamaliza kujibu hilo, Hadija, kuna kitu ambacho ulikuwa hujamalizia. Karibu mpigane hapa tulipoenda mapumzikoni.
Kwanza nilikuwa nimesema siwezi nikakaa mwezi mzima na niko na mume ndani, twalala kitanda kimoja, mbona twawa ndugu tena? Siwezi. Mimi nina hisia, pengine za kwake ziwe zinilala, hisia zake zikiisha ni jambo lingine, lakini sote tuna hisia, na tukiweka mazoea katika mapenzi tunazoeana vibaya.
Lakini pia tutakuwa tunaangazia hapo baadaye ni mambo gani ambayo yanachangia hizi hisia kulala. Kabla ya hilo, Lofty ameuliza swali, wasichana wa siku hizi wanaendea wanaume ambao wamezeeka zeeka kidogo, sasa ngoma iko kule ama ni mengine?
Kwa kweli wakiwaendea wazee hawatafuti ngoma, wanatafuta mafanikio tu ya kihali ya mali, security tu ile. Lakini kama ni kwa mahaba, wazee huwa wana petipeti, wana mazungumzo mazuri, maneno mazuri, ambapo wanawake wanapenda maneno maneno, alafu vitendo ni vya kuchapwa na hela.
Mhm.
Sasa unajua hela ni nzuri pia.
Na ndio maana wasikia Frida, eh? Mimi nilikuwa namsikiliza kwa makini, tumerudi pale pale.
Ehe. Ehe, wapi baba?
Kwanza nataka kumwambia Bikazo akaye akijua sisi binadamu tumeumbwa tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Kuna mtu anakaa Jumatatu mpaka Ijumaa anataka ngoma.
Mhm.
Kuna mtu anakaa Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine wiki mbili anataka ngoma. Kuna mtu anataka ngoma kila siku.
Mhm.
Sawa sawa, eh?
Mm.
Sisi tumeumbwa tofauti tofauti. Sasa ninapokuambia kwamba inawezekana kutoka tarehe 1 mpaka 30 usicheze ngoma, si jambo la ajabu. Hayo ni mambo ya kawaida, kwa sababu nyuma yangu labda kuna matatizo mengi sana.
Swali kwa mpaka nakuita swali. Juma Mdoe.
Sasa basi tuje kwa hili swala la watoto wa kike wa siku hizi, kwa nini wanafuata wazee?
Naam. Ehe.
Watoto wa kike wa siku hizi wanafuata wazee kwa sababu kwenye watu wenye umri kama sisi ndio kuna upendo.
Mm.
Kwetu hakuna mapenzi, kwetu kuna upendo.
Mm.
Nikizungumza nimemaanisha.
Mhm.
Ukiniomba shilingi 20,000 siiti kamati mimi mpaka ikae ijadiliane, huyu apitishe huyu akatae, ndio 20,000 itoke. Ukiomba 20,000 mimi nakupa 20,000 bila kujadili.
Haya, naziomba.
Pendo ni hela.
Naziomba.
Umeelewa? Hapa tunazungumzia upendo.
Ehe.
Lakini ukimfuata kijana shilingi 3,000 yake akikupatia, basi hiyo ngoma itakuwa ni kila siku.
Kwa hivyo upendo ni hela.
Umenipata? Hiyo ngoma ya shilingi 3,000 ukichukua Frida leo kwa kijana 3,000, basi itakuwa ni kila siku ngoma.
Eh.
Hiyo ngoma we!
Lakini Frida, nataka nikuambie
Hata
Kwa hivyo
hivi.
kama ni tairi la spare, basi hili jipya
Unaona Frida, na
eh, haya.
utalifungua ufunge la spare pia, la spare
nitampinga
Hebu msikize
liharibike.
Juma, nampinga huyo babu yangu, manake anasema pesa ndo zitanifanya nile ngoma kila siku.
Kadzo, msikize Kadzo. Ehe.
Ama usalie naye
Ama nisalie naye kila wakati.
Ehe.
hata kama ngoma yake ni ya mzee haikeshi.
Bwana we akinioa mimi hakuwa na kazi bwana.
Naam.
Na tumeishi naye zaidi ya miaka 40.
Mm.
Kama vile unavyoniona na bado nanawiri. Na yeye mwenyewe huwa ananiambia kabisa, akikosa pesa ananiambia njoo mke wangu, najua wewe basi kesho nitapata pesa.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na mimi basi namchezea babu yangu, kesho namsikia we nyota yangu.
Mhm.
Na ni kweli, hata kama anaenda interview kazi nyingine, ananiambia njoo nitie tabaru.
Mhm. Mm. Mm.
Basi mnazoea, si paka pesa bwana.
Wambariki.
Ehe, lakini hata mkisema pesa ndo mapenzi, wale wanafata wababu wazee kwa sababu ya rasilimali.
Hebu ngoja. Ehe.
Naam.
Na ndo maana unaona wasichana wamejengewa nyumba na wazungu, wamefanyiwa kila kitu, lakini atamdanganya mzungu aenda salimia
Mhm.
Mhm.
shemegi yake, aenda kwa sugar boy aka ninio we paka ridhike, amrudie huyu
Mm. Mm.
Mm.
babu asojijua maamuma mgonjwa wa Mungu.
Kwa hivyo mbali na mashuga daddy kuna mashuga boy pia.
Naam.
Ah, wako babu we, wako kazi wanaifanya ili walipo bwana
Kwa hivyo unawaambiaje
Haya, kidogo tu Lofty na
wako.
wasichana?
Kadzo.
Lakini nataka kuwaambia hivi wasichana, manake ni tabia ambayo iko na mimi siwezi kuiacha isipokuwa mtu mwenyewe aiache.
Naam.
Na kama kweli unataka kuheshimika, kwa sababu wanaume wako na ni wengi sana, masuruali mbele na nyuma, wenye matumbo, walokonda, walonenepa, lakini kama una dhamiria yako we mwenyewe ifanye na itimie.
Mm.
Naam.
Mwanamume bwana huyu ni rasilimali tu nimepewa, nitamtengeneza vile ninavyotaka mimi.
Mm. Waangalie pale kazi wanaozungumza nao hapa wako hapa, wako hapa.
Wako hapa.
Naam. Mm.
Haya, Lofty.
Na
Naam. Naam Frida.
Hebu tuangalie sasa zile shida. Ni mambo gani ambayo yanachangia labda mwanaume na mwanamke pia wasiweze kutekeleza haya maswala ya ngoma? Kwa sababu wapo ambao wanapitia tatizo zile. Na hapa pwani nimekuwa hapa kwa wiki moja, wanawake wanasema kwamba huku wanawake wa Nairobi na wabara twapika cha vyakula vyenye mafuta mafuta, huku wanachemsha peke yake.
Unajua Frida, naam.
Sijui kama ni ukweli, Hadija.
Wanatia nazi huko Frida.
Kwa kweli nitayasema hayo ya michemsho.
Mm.
Naona ya michemsho si wengi.
Mhm.
Tuko pwani, lakini matatizo bado pwani yapo, kwa sababu wengi walio pwani wakoleza, yani hawatii kama ni mafuta wakatia kidogo, wayatia mengi mengi.
Mm. Mm. Mhm.
Mafuta ukitia yaenda kulemea kule chini, yakishalemea hisia zinatafshika, inakuwa hazipandi, yani network yashika ikiacha.
Mhm.
Kwa hivyo haya mafuta mafuta mengi, wanawake wanatia mafuta mengi, anadhania yakiwa juu juu vile ndio ataambiwa mwenyewe ala vizuri kila siku yuakaanga tu, lakini mwisho wa siku michemsho, vyakula bora ni muhimu.
Mm. Aha. Na nazi. Mdoe wala pweza wewe?
Sikiliza nikwambie Frida, mi pweza sikuanza kula jana na juzi.
Nijibu. Ulianza kitambo.
Pweza, ngisi, kamba, samaki wote wa baharini wale ambao wanaliwa mimi nala.
Mhm. Ni wazuri kwa mchezo.
Lakini wacha tuzungumzie ukweli wa mambo kidogo, na Bikazo anisikie.
Mm. Mhm. Mhm.
Shida si vyakula.
Shida ni nini?
Shida hata huyu unaweza kuwa uko naye ndani ya nyumba. Nyinyi wanawake baadhi yao hampandishi maruhani.
Mm. Ah.
Mshanipata vizuri eh? Wewe umeolewa.
Ehe.
Umeolewa. Mwenyezi Mungu ameleta neema, umepata mtoto.
Mhm.
Umelea mtoto, umemaliza.
Mhm.
Mtoto ameanza kutambaa, mtoto anaanza kusema, anajielewa. Lakini mama umebaki kama ambaye bado anyonyesha.
Mhm.
Ushanipata vizuri eh?
Kabisa.
Mimi nikichomoka asubuhi kwenda mishemishe, nikirudi uko kama ulivyo.
Mm.
Uko kama ambayo ndio sasa wanyonyesha, kama ndera nimetengeneza ramani ya Afrika. Ushanipata vizuri eh? Mimi nimeng'ang'ana huko na mahaba yangu yote, nimekwenda nikanunua tunda zile mimi.
Ehe.
Ah, jamani hizi tunda nimeziona mahali zimehifadhiwa vizuri. Sema ni tunda hii size ya kiuno cha mke wangu, tunda hii size ya kiuno cha mke wangu, tunda hii size ya kiuno cha mke wangu. Nakuletea kwamba basi mke wangu we, basi zipige hizo mbili tatu nipandishe hao wadudu.
Ehe.
Ushasikia?
Ehe.
Utavaa ule wakati niliokuletea. Ukishamaliza nikichomoka kesho nikija nazipata kwenye ubavu wa mlango wa kabati zimehangiwa pale kama tasbia kwenda kusalia.
Mm.
Ushanipata vizuri eh?
Kabisa.
Sijui umenielewa vizuri.
Kwa hivyo tunakosea sisi wanawake.
Ushanipata vizuri eh?
Mm.
Kuna mauaridi bwana. Wajua ule wakati wetu sisi bwana. Kikuba cha sumini kinatengenezwa kama ngata ya kubebea nguo, mzigo wa kuni kichwani.
Ehe.
Ukichomoka tu, bi mkubwa ametoka amekwenda kutafuta asumini, ameitengeneza shada anaibwaga kitandani. Uwaridi jekundu katikati pale.
Mhm.
Ushanipata vizuri. Ukitoka kule ulikotoka wewe ukiingia, hata kama ulikuwa umechoka vipi, lakini kwa sababu ya ule ukaribisho wale wadudu wanapanda.
Eh.
Ushanaelewa? Sasa wewe ndao wa mtu kama ambaye ametoka kwenye freeze ya mochwari, eh? Mtu amekaa tu, mtu amekaa tu. Mdudu atakuja wapi? Ruhani atapanda wapi Frida?
Haya Hadija, tumeingililiwa jamani.
Eh? Shida si vyakula. Shida si eti wajua ndoa si kupika tu.
Ehe.
Ndoa sijui si kuoga, kujisugua mguu, sijui kujifanya nini.
Mm.
Ndoa sijui si kujishaua, kuvaa dera, kujitia.
Mm. Mm.
Ndoa ina mambo yaliyojificha ndani kunifanya mimi nikienda kazini nikishuka simu dakika, mke wangu salamu aleikum.
Aha.
Kuna neno mzima saa 4 hiyo.
Eh. Ehe.
Ikifika saa 5 naona kama inaibiwa, mke wangu hujambo, mzima. Leo hii nikitoka mimi simu napiga saa 12 jioni wakati narudi.
Haya, haya, haya Mdoe.
Eh?
Hadija, najua uko na jibu. Sekunde moja kabla hatuja na mapumzikoni.
Na moja. Haya. Haya.
Wasemaje mama?
Nilikuwa nasema hivi, ametaja kuandaliwa na vikuba na kila kitu.
Mm.
We hujaniachia pesa za chakula mchana nyumbani.
Mm.
Nitafikiria vikuba mimi nikutengezee, nitafikiria kuvaa tunda kiunoni, nafikiria nitakula nini,
Wasikia sasa? Wasikia Frida?
Haya.
Wasikia Frida?
watoto watakula nini?
Haya.
Wasikia sasa?
Ngojeni, ngojeni jamani, ngojeni.
Umesikia sasa vile ilivyo?
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Kumbuka tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii. Jamani, zungumza nasi. Leo tulikwambia kwamba Gumzo la Sato ni moto zaidi ya moto. Wewe kosa tu utasengenywa. Tuchukue mapumziko mafupi.
Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days.
Enjoy digital life.
Huyu ni Devi na Devi ako na kuku. Kuku ya Devi hutaga mayai, alafu anaziuza. Na huyu ni Sara. Sara anachukua 0% loan from Zenka, alafu anabuy kuku ingine. After 61 days, Sarah has to pay back the loan. Lakini juu loan ya 0%, analipa only what she borrowed. Na hata kama alirudisha hiyo kuku, ana end up na twice as much money for the eggs as Devi. Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
Babe, come tuoshe vyombo.
Okay.
Babe, cheki, wacha niende hivi na come.
The only thing we can be sure of are the best data rates from Airtel. Changamkia 1 GB at 50 bob. Dial *544# and select option 0. Airtel, the smartphone network.
What are you playing at, you idiot? You're a new international striker! Ah! 5-0 No, coach, it's not me. Something's missing. Yes, I know that. There's no talent, commitment, skill. No, that's wrong. It's the formation. We need more on the outside. Where's number 7 or number 11? We're lacking in the flanks. Speak English! Coach, we need wingers. Before the second half, we all drink a Red Bull. Why is that? Red Bull gives you wings.
Game Ibambe with the Absa Assist, the official banking partner of EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposits of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa.
This is NTV.
Mwenda zake mwanariadha Agnes Tirop azikwa kwao Nandi, huku familia ikililia serikali kukomboa mali yake iliyoporwa.
Mheshimiwa Rais, shida ile iko kweli pale haifai hata wewe utume waziri wako Matiang'i.
Watu wawili zaidi wauawa na majambazi, huku mama na wanawe wawili waliouawa vivyo hivyo wakizikwa eneo la Kerio, Elgeyo Marakwet.
Nobody has requested me to be their deputy.
Sina tamaa ya kuwa mgombea mwenza wa urais na chama changu hakitamezwa, asema kinara wa NARC Kenya Martha Karua.
Alikuwa akirudi nyumbani kwa time. Siku ile ile curfew ilipoondolewa, yeye sikumuona nyumbani.
Na wanawake wa pwani wakerwa na kuondolewa kwa kafyu, wakidai waume zao wametoroka nyumbani na kupotelea kwenye burudani ya usiku.
Shopping guide. When ordering online, always place your order from a secure connection such as Glovo. Don't use an e-store that requires more information than necessary to make the sale. Glovo, you order, we deliver in minutes.
37% off Whopper plus medium fries plus 350 ml soda. Order from Burger King on Glovo app and pay only 550 bob to enjoy this offer.
Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
Let's get straight to it. Ready for whatever. We gon' ride. Line 'em up. Let's go toe to toe. Tell them pick a side. Put in work. We don't play no games. Watch him running high. Savage mode. We gon' keep it G. Yeah, you know.
You mess with mother, you are finished!
G-Express Visawa Sawa with new Sawa hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sawa leaves you feeling fresh for longer.
G-Express Visawa Sawa.
Mungu anasema ya kwamba behold I'm doing a new thing. Tazameni, mimi ninafanya jambo jipya. Watu wako na mazoea ya kukaa katika mambo ambayo ni ya kitambo, mambo ambayo ni ya zamani. Watu huwa wanatoshereka kwa mambo ambayo ni ya zamani. Unakuta ya kwamba hakuna jambo jipya wanafungulia mlango. Neno la Bwana inasema Mungu huwa anatenda jambo jipya kila wakati. Mungu ana uwezo wa kutenda jambo jipya. Mungu ako tayari kutenda jambo jipya katika maisha yako.
Ya Bwana wa mabwana.
Swadakta, wajuao kusema wanasema uzee mwisho ni voi. Ukifika mjini kila mtu bebi, ijapo magari pia anasema haya bebi. Sasa utajua wewe, lakini we mzee we kijana, wanasema ngoma ni lazima. Wacha nisome mbili tatu kwenye mtandao hapa. Jumbe kweli za kuchekesha. Tino Pamba anasema jirani yangu kaniambia kwamba eti mke wake hajui mashamsham, mahaba na kucheza, na mme akajaribu kumfunza, anaulizwa alijulia wapi? Naona Bikazo hapo anafaa kutusaidia, sie wanaume tuchangamke na tusiulizwe maswali tulijifunzia wapi. Alafu Hilarious Bro anasema ni haki ya wanandoa, manake hata gari upelekwa gareji. Asante sana. Alafu Jovial Korir anasema hamna lofti, kwani mtu kafiwa ndo asicheze ngoma. Alafu wa mwisho kabisa anasema Lofty, mimi naitwa Mosa, labda ungeuliza kama pia kuna ngoma bila ndoa ungepata majibu mengi zaidi, maana siku hizi inachezwa bila ndoa hii ngoma. Kazo.
Na ni kweli inachezwa, si urongo. Lakini kuna
Tusemeje hapo na hapo kwa ngoma bila ndoa, ndoa na ngoma,
maana ndoa ni ngoma bwana.
ama ngoma ni ndoa?
Nimekwambia kwetu zilikuwa bwana microphone zilikuwa, lakini sikuzitaka, nikafata yangu mpaka sasa niko nayo.
Naam. Ukamfuata DJ wako. Sasa DJ yacheza
Sasa DJ, ngoja nikwambie Lofty. Unajua ndo nije hapo kwa DJ, ngoja kwanza.
Unapapenda hapo
Unajua tone kwa tone siku zote nkurambishana ukwaju. Hata Maulidi alipoimba we mfadhila wangu alijua maana yake mfadhila ni nini.
Naam.
Sasa mimi mkeo umenipata mchafu, unafikiri utaridhika? Hautaridhika. Na wewe mme wangu umetoka kazini, ukija ninakuwekea maji uoge, kisha ninatandika shiti langu vizuri. Wewe waniambia ninachoka, na nikikwambia shiti langu sema nalala hapa kwa kando kando, hapa kando kando. Hapana bwana, kitanda chetu.
Juma ametoa hoja nzuri pale.
Ukilala na mkeo hakikisha uko sawa kwa moyo, uko sawa kwa mdomo.
Naam.
Kuna vitu ambavyo mwanamume anaweza rudi chini hata kama alikuwa juu.
Mbali na chakula.
Mbali na chakula, we wamrepukia maneno, hata hana amani.
Wamkaripia.
Wamkaripia, ukipiga hiyo simu basi badala umwambie mpenzi wangu mshindaje, untoka hapo hujaacha hata shilingi tuleni. Sasa hata kama ako kwa meeting, nakwambia hata kama ye meneja, yuarudi chini kidogo.
Atakanyagwa na wadogo zake.
Ehe, mtoto wa wenyewe yuala chakula, pengine hajaacha, lakini tunjibidisha wanawake, manake sisi hatuachi akiba. Halo hii umekiweka mezani, akisema yuakata hata kama ni hicho kipande cha pweza wa Mwanza, basi wenzako wajua kununua. Wafikiri kile chakula kitampanda? Hata tukifika kule katika kitanda, sijajitayarisha mimi mwana wa kike, basi hata kama na hamu itashuka bwana.
Kwa hivyo unasema hayo yote akiwa DJ atachezwa
DJ akicheza atacheza bwana, above the head below the belt. Lakini akiwa havina atasikia tu above the head, above the head, above the head, below the belt. Hakuendi manake haviko. Ewe babu we. Wapwani mpo.
Frida, umesikia DJ anafaa kutunzwa ndo acheze wimbo unaofaa. Maana DJ ndo ngoma ati.
Jamani, tupo sana. Huku ni above the head below the belly. Mdoe ulikuwa na jambo, ulikuwa unasema hawa wanawake leo lazima
Kwa Juma Mdoe hakuna below the belt.
Mimi kwanza
wapate.
DJ Juma Mdoe asemaje?
nafurahi kwamba Bikazo amekwenda kule ambako ilikuwa mimi na kuzungumza.
Ehe.
Na naongeza. Halo mume wangu, habari ya kushinda salama, huna neno, mzima? Na mimi nakaa wallahi hapa nasikia moyo nipasuka pa, nikasema jamani, mume wangu amfanywa na nini? Ngoja nimpigie simu. Huyu ni mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa na anajifahamu. Anazungumza na mumewe. Umeshasikia?
Naam.
Halo! Halo, mimi nakupigia simu toka saa hiyo, wewe ulikuwa uko wapi? Simu ninaipiga mimi nakwambia mwanaume wewe, mwanaume wewe, wewe malaya wako wewe hutaacha mimi. Sasa wewe unanipigia simu, unajua niko wapi?
Ehe.
Nimepatwa na tatizo gani? Hujui nina shida gani na nimetoka asubuhi.
Lakini mwanamke ndo afike hapo, we mwenyewe kama mwanaume ushamfikisha hapo.
Eh? Sio afike hapo mpaka nikufikishe hapa. Hivi ndivyo walivyo asilimia kubwa. Huu ndio ukweli.
Uongo.
Kwa sababu wanawake wengi baadhi yao hawakwenda kwenye ndoa kwa ajili ya upendo, wamekwenda kwa ajili ya mapenzi.
Haya, tukimalizia kauli yako.
Na cha kushangaza, wacha nikwambie jambo moja.
Ehe.
Umeshaolewa wewe?
Mimi
Bado. Sema bado kuna opportunity.
naolewa.
Ushaolewa bado? Sasa sikiza nikwambie, wanawake wengi leo hii wanaofunga ndoa, yuko nyumbani kwake lakini haamini kama yule aliyomuoa ndio mumewe halali.
Naolewa. Naolewa.
Mguu ndani mguu nje. Umenipata vizuri?
Ni kila mtu Mdoe hapo, si kwa mwanamke peke yake.
Nisikilize, mimi mpaka naishi na wewe miaka 30, 40. Ina maana niliamua kuoa na niwache mambo mengi niishi na wewe. Lakini wewe kwa sababu umekuja kwangu, hukuja na upendo, umekuja na penzi. Unakanyaga ndani mguu mmoja, mwingine umevuka kizingiti huko nje. Neno kidogo nitafungasha mimi, nitakwenda kwetu nikuachie nyumba yako na wanao. Kwani wafikiria mimi nashindwa? Huku niokota kwenye mwembe, huku niokota.
Sikubaliani nawe kwa sababu mwanamke akipenda yuwapenda kabisa. Ndio mwanamke ajipati wasema maneno yale mdoe, umemfika kikomo.
Nini? Umefanywa nini mpaka uzungumze kwamba mimi nitaondoka nende kwetu?
Hadija, tumefanywa nini?
Eh?
Kwa
Nipe
Tumefanywa nini?
sababu
talaka yangu. Eh?
Ehe.
huyu mwanamke ana yake mengi ya kuzungumza, lakini hapewi muda.
Basi.
Kila akisema nataka mme wangu tuzungumze leo na maongezi, kesho, leo ninachoka. Kupostpone vile vikosa vidogo vidogo vinajitokeza kwa mwanaume, udhani kwa kukutoa njiani anaipostpone, lakini kila siku inakuja na stress zake. Sasa za jana zingine, za juzi zingine, zikichanganyika za wabomu. Ukija litakalonitoka mimi nikiwa depressed nitafanyaje? Nitaropokwa.
Ni kwa sababu Frida, acha nikwambie, mshauri wa washauri ili aweze kushauri mtu lazima yeye pia awe mshauri. Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Mshauri wa washauri ili awe mshauri lazima yeye pia awe mshauri ndio aweze kumshauri mtu. Sijui umeelewa vizuri eh? Wewe umeolewa, umefundishwa na kungwi ambaye yeye mwenyewe ndoa labda hakukaa nayo katika maisha yake, anakuja kukufundisha wewe jinsi ya kwenda kuishi na mwanaume. Halafu mumeo kule akipandisha presha kwa sababu ya mzunguko labda wa maisha halisi. Unajua sisi tena wakati mwingine unaweza nizungumzisha, alafu mimi kaa kichwa yangu ina focus vitu vingine, wewe na usinisumbue bwana. Wewe baada ya kusema basi pole mume wangu, unaona mambo yako sasa, mimi kitaka kukusungu, wataka kuja juu. Mwanaume anahitaji jambo dogo sana, heshima.
Haya. Haya, malizia.
Frida, mwanaume anahitaji heshima.
Ehe.
Iwapo nitazungumza kwa sauti ya ukali, wewe ukiwa chini kidogo kunionyesha kwamba kweli nilikukaripia, lakini unajua mimi ni mumeo, basi huu upendo utakuwa. Pesa yangu mfukoni hutoka pale nafsi yangu inaporidhika.
Haya, Hadija, kuna mwanamke amesema miaka 5 hajacheza ngoma mumewe, lakini yotembea nje.
Na yeye anajitibu vipi?
Malizie.
Kwa sababu kwa kweli huyu mwanamke atakuwa yuko kwenye ndoa miaka 5 na anaridhia mume aende nje bila yeye kukaa kumuuliza. Ina maana kuna kitu ambacho ametuficha huyu mwanamke, hajatueleza sababu ni gani, anaijua. Pengine mikataba yao ilienda vibaya, akaambiwa punishment, utakaa hapo lakini mimi nitaenda nje nitarudi. Yeye yataka kuangalia watoto, si ataka pengine kuna mali, alinda mali zake, ahakikishe watoto wamesoma, aogopa aibu kutoka kwenye ile ndoa, yuaogopa aibu ya waja watamwambia nshindwa na kwake, na pengine makubwa anayapitia, lakini ameshindwa kutoka.
Kwa hivyo afanyaje?
Lakini miaka 5 sasa atashauri moyo wake, ajiangalie hisia zake nazo bado ni muhimu katika haya maisha anaishi, ama anadhania kuna maisha mengine baadaye atafurahia hisia zake, kwa sababu hapo amechemsha.
Haya, malizia kabisa na pwani.
Naam.
Wanasema mapenzi yako huku pwani, kwa sababu nataka niwarudishe Lofty kule studio.
Haya Frida. Frida.
Haya Lofty, basi ngoja kidogo Lofty.
Manake naambiwa muda hauko nasi tumalize.
Mimi na ujumbe mmoja kabla Lofty.
Haya basi, kutoka sisi hapa pwani tunasema asante, na haswa katika hoteli ya Neptune washatuandalia tayari hapa mapochopocho tunayaona, sambusa, nyama. Yani tunamaliza hivi tu tuingie katika taarifa za saa 1, alafu baada ya hilo tujiburudishe. Mdoe na Hadija Raj kwetu sisi tunasema asante sana Lofty, na kuregesha kwako studioni.
Asante sana na taji yako. Ujue hiyo taji mtu akivaa yuenda kuolewa. Haya, kauli yako ya mwisho sekunde 30.
Unajua mume wangu ni mtoto wangu wa kwanza. Lazima nijue mume wangu amekula, lazima nijue mume wangu ameoga, lazima nijue mume wangu atalala wapi. Na ni lazima nimweke vizuri, na ndo yeye anitongoze kila siku bwana. Na ndo mapenzi kila siku yanapanda yanakuwa mazuri. Lakini tukianza kushindana havitaenda babu. Ndoa ni kama baiskeli. Baiskeli huwezi ipeleka kama haina pedal. Na pedal mpaka irudi chini, nyingine ije juu.
Naam.
Sasa lazima kama mimi mume wangu amekuja juu na mimi nishuke chini nimwambie mume wangu havifanywi hivyo.
Haya.
Halafu tabia ya nini tunasema, wengine wanasema siku hizi kuna baridi, mume wangu akifanya hivi najifunika blanketi. Tujiachilie wanawake, sisi wa pwani hata tukipika huwa saa nyingine tuna kileso tutupu raban ili chakula kiwe tamu zaidi. Tukilala hatulali na nguo, vitu ambavyo vinamfanya mwanamume yuajileta mwenyewe.
Kwa hivyo hayo yote unayozungumza yanaangukia pale ngomani.
Ehe bwana, si ndio?
Ehe.
Be niambie niko hivi rabana, alafu nasema Mombasa kule, Amerika kule, we utalala?
Na pia na wapika pale.
Utalala?
Haya.
Sasa mambo ni hayo bwana, lazima tujiachilie. Ndoa ni kupendana, ndoa ni kudekezana, ndoa ni kuaminiana, ndoa ni kubakizana.
Naomba kusoma jumbe mbili za mwisho alafu sekunde 10 kabisa umalize. Jack Dobon anasema hawa wanawake wawili Kadzo na yule Hadija, hawa ndo tunawataka, hakuna ambaye atatamani kuondoka kutoka nje ya ndoa yake. Simon Odhiambo anasema mimi nalaumu wanawake huharibu ndoa zao wenyewe. Unaoa mke alafu kwa nyumba anajaza watu wa kwao, kweli kutakuwa na ngoma kuchezwa hapo. Alafu wa mwisho kabisa ni Douglas Sikuku anasema kutoka kaunti 34 tunapata mafunzo mufti kutoka kwenu jamini Lofty. Kauli yako ya mwisho Bi Kadzo, sekunde 10.
Hongera sana kwa yule ambaye yanitaka mimi nina mwenyewe nitakupatia ndugu yangu ama nyanyangu alifuliwa na babu yangu. Sasa lazima ujue ukiingia katika ndoa indafanya nini. Na ndoa babu, ninakwambia nikudekezana. Mwenzako akikwambia lala tupu, lala tupu babu. Si ati mimi mchungaji wangu alisema, mchungaji hapo hilo ni la saa 12 babu.
Pole pole Kadzo, bado tuko saa 12.
Hiyo mambo ya mchungaji alisema, shehe alisema tujibane. Nani alikwambia kitandani watu wajibana? Kitandani ndo below the belt babu. Zaachilia zenyewe bwana.
Usijifanye DJ Kadzo, acha tumalizie hapo.
Ahe.
Haya, tumalizia hapo jamani, asante sana. Limekuwa Gumzo la Sato, Hadija Raj, Juma Mdoe wakiwa na Frida Mwaka kule Kwale. Jamani, kutoka kwangu sina la ziada. Lofty Matambo anasema endelea, kama we mchezaji ngoma icheze, kama yako haikeshi si neno, pia kesho itafika, utaiweka kwenye jua ikauke kauke na utaicheza vizuri kabisa ile ngoma, manake ndivyo alivyosema, ndoa ndani ya ngoma ama ngoma ndani ya ndoa, zote si ngoma tu. Tukutane saa 1 kwenye taarifa zetu kuntu za NTV Weekend. Endelea kutazama. Asante kwa jopo zima liofanikisha mpango mzima. Kwa heri kwa sasa.